Sasa hivi dunia yote inakabiliwa na changamoto ya magonjwa mbalimbali. Nilikuwa naangalia mtaalamu anatueleza kwamba seli zetu zikiimarika, afya yetu itaimarika na hata umri wetu utakuwa. Sasa hivi product nyingine hizi zina kazi labda ya kuondoa sumu mwilini. Sasa sumu ikizidi kwenye mwili inaharibu figo na viungo vingine. Sasa yule ambaye figo imeharibika mathalan, akienda pale hospitali anatakiwa asafishwe figo. Gharama ya kusafisha figo kwa siku moja ni shilingi 200,000, na mtu ambaye ameathirika na figo walau anaweza kwenda hospitali kusafisha figo yake mara tatu kwa wiki. Maana yake mwananchi huyo atatumia shilingi 600,000 kwa wiki. Lakini kama angekuwa ana utaratibu kwanza wa kukagua afya yake, lakini pia ya kutumia supplement mbalimbali zenye lengo la kuondoa sumu mwilini, asingetumia gharama hiyo ambayo ninaisema. Sasa anatumia 600,000 kwa wiki na mwezi una wiki 4, maana yake kila wiki 600,000, wiki ya pili 600,000, 1,400,000. Ukijumlisha na wiki 2 nyingine ni 2,400,000 na laki ngapi? Na 400,000 anazitumia kwa mwezi. Sasa tukiulizana humu, yuko ambaye kwa mwezi huu ameingiza shilingi 2,400,000? Majibu ni kwamba maana yake mtu wa namna hii uhai wake ni mfupi. Kwa hiyo ninachosisitiza ni kwamba tujenge utamaduni wa kutumia virutubisho mbalimbali vyenye nia ya kuimarisha afya yetu, kujenga seli za mwili wetu, kukabiliana na changamoto mbalimbali ili tuweze kupunguza gharama za kujitibu. Ndio maana Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko nini? Kwa hiyo hiki kinachofundishwa hapa ni kujenga utamaduni wa kujikinga zaidi kuliko utamaduni wa kujitibu zaidi. Lakini pia nyinyi wenzetu mnao makampuni haya mnaofanya product hizi za tiba lishe, pia muangalie kwamba gharama za maisha kwa watu wetu, watu wetu sio watu wenye kipato kikubwa, wanahitaji bidhaa. Watazipataje bidhaa wakati hawana uwezo mkubwa wa kununua kwa gharama kubwa? Kwa hiyo ni lazima hao watengenezaji makampuni hayo yaangalie pia kipato cha watu wetu katika nchi zetu hizi za Kiafrika, waziuze kulingana na kipato cha watu wetu, ili watu wetu waweze kunufaika na bidhaa hizo ambazo zinaitwa tiba lishe.